Msanii Rayvanny ameweza kufunguka mazito ambayo tulikuwa tuwezi kuyajua yaliyotokea baina yake na Diamond Platnumz miaka ya nyuma huko. Rayvanny anasema tulitamani kuhamia Kenya ili tuweze kuendelea na maisha ya kimziki. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, weka alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe pindi tunapoweka taarifa zetu. Rayvanny wakati anaongea na Citizen Radio aliweza kufunguka mazito zaidi ambayo sisi wengine hatuwezi kuyafahamu, tusingeweza kuyafahamu wala Wakenya wenyewe wasingeweza kuyafahamu. Hii ilikuja baada ya Rayvanny kuhojiwa kwamba kuna kipindi walitamani kuhamia nchini Kenya, ndipo Rayvanny alijibu ni kweli, wakati wamefungiwa kutokana na kuperform nyimbo ya Nyegezi au Mwanza pale jijini Mwanza. Rayvanny na Diamond waliweza kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa muda wa miezi 8. Rayvanny aliweza kufunguka kwamba wakati tumefungiwa kwa muda wa miezi 8, ndipo Diamond alikuja na idea kwamba kukaa miezi 8 bila kufanya sanaa ni jambo ambalo linaweza kutupelekea tusifikie malengo yetu. Hivyo akampa wazo kwamba unaoneje tuhamie Kenya badala ya kukaa Tanzania ambako tumefungiwa kwa muda wa miezi 8 bila kufanya shughuli yote ya sanaa. Ndipo Rayvanny akajibu kwamba ni kweli, ni wazo zuri tuhamie Kenya. Ndipo hapo hapo akaanza taratibu za kutafuta kibali cha kukata uraia wa kuwa wa Kenya ili waweze kuendelea na sanaa. Rayvanny anasema hiyo ilitokana na kuwa na mawazo, lakini pia kuvurugwa na kuchanganyikiwa kutokana na kufungiwa, kwamba sasa tutafanyeje kama tumefungiwa tusifanye sanaa kwa muda wote huo. Tofauti maana yake ina maana kwamba hapo wangekaa kwa muda wa miezi 8, ina maana kwamba brandi zao zingeshuka, lakini pia wangeweza kushuka kimziki, kwa sababu kwa muda wa miezi 8 kama mwanamuziki ni muda mrefu sana ambao unaweza kufanya kwamba wasanii wapya wanaweza kujitokeza wakachukua nafasi zenu, lakini pia wasanii wengine wanaweza kutumia nafasi hiyo hiyo kupiga gepu ili kuweza kuwashusha zaidi. Rayvanny aliweza kufunga kwamba, lakini baadaye serikali iliweza kuliweka sawa jambo hilo na hivyo kuwafungulia kifungo chao hicho na kuendelea na sanaa kama kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Hayo aliweza kufunguka Rayvanny. Ikumbuke kwamba wimbo wa Nyegezi au Mwanza ulitoka mwaka 2018. Sasa kutokana na maudhui ya wimbo huo ambayo yalikuwa sio mazuri, ikiwemo neno lenyewe Nyegezi, lakini ikiwemo maneno mengine ambayo yalikuwa na mapatisha yameambatanisha na msanii ambaye alikuwa amefanya vitendo vya ajabu Amber Rutty, ndivyo vilivyosababisha wimbo huo kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania kwamba ni wimbo ambao hauna maudhui kabisa, hivyo hautakiwi kupigwa sehemu yoyote. Hivyo wasanii hao waliamriwa kwamba wimbo huo kwanza waushushe kwenye platform zote, lakini wakaushushe kule mtandaoni mjini YouTube. Alafu baada ya hapo wakapewa tena kifungo kingine. Hii nayo ilikuja baada ya kuwa na vibe pale Mwanza wakati wapo kwenye Wasafi Festival, ambapo mashabiki waliomba waweze kuchezewa huo wimbo ambao unakwenda kwa jina la Mwanza Nyegezi. Hivyo Baraza la Sanaa likawapiga rungu na kuweza kuwafungia kwa muda wa miezi 8 kutokufanya sanaa hadi hapo serikali ilipoingilia kati na kuwafungulia wasanii hao ambao waliweza kuendelea na sanaa zao hadi hivi sasa. Lakini wimbo huo mpaka sasa ulishushwa kwenye mitandao yote au platform zote ambazo za kusikiliza na za kuuzia mziki, lakini pia hata YouTube ulishushwa. Hii ilikuwa ni amri ya BASATA kwamba ushushwe wote. Kwa hiyo hadi sasa wimbo wa Nyegezi haupatikani kwenye platform yoyote za hapa Tanzania, ila ukiwa nchi nyingine nyimbo inapatikana ikiwemo Kenya penyewe. Hii inawafanya wasanii hao wafanye kwa bidii, lakini pia waliweza kujirekebisha kufanya nyimbo zenye maudhui tofauti na kipindi hicho. Kwa hiyo kila wimbo unaotoka ni lazima wauangalie kwamba huu unaweza ukafungiwa au unaweza usifungiwe. Wasanii hao wote walikuwa wanatokea pale WCB. Kipindi hicho Rayvanny hajajitenga na kuanzisha record label yake ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music. Endelea kushare, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka mara kwa mara na uweze kufurahia chaneli yetu kama unaofurahia kwa sasa kwa mastori Mengine makali kama haya tunayokupatia kwa sasa. Endelea kufurahia chaneli yetu. Hii ni Sibime Media. Na huyu ndiyo Rayvanny Chui, president wa Next Level Music. Ndivyo alivyoweza kufunguka mazito hayo.